Sasa leo hii napenda kutoa kauli ya chama kama ifuatavyo, kwamba serikali za mitaa ni sehemu ya msingi mkubwa sana wa madaraka kwa umma, na hili jambo la madaraka kwa umma liko kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ya Tanzania, na ndio msingi wa kitaasisi unaowawezesha wananchi kupanga hatima yao ya kimaendeleo sasa na baadaye. Chama cha Mapinduzi kimeweka uzito mkubwa sana kwenye uchaguzi huu kwa sababu tunaamini na tunajua kwa hakika kazi nzuri anayofanya ndugu John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ya CCM katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya tarafa, katika ngazi ya kisekta, inahitaji ukamilifu wa safu katika ngazi ya mitaa, katika ngazi ya vijiji na katika ngazi ya vitongoji. Tumeona pale ambapo mnyororo huu haukamiliki, kumekuwa kuna vitendo vya wizi wa mali ya umma, matumizi mabaya ya fedha ya umma, ubadhirifu mkubwa wa mali za umma. Na sasa tumesema hivi, sisi uchaguzi huu tunawekeza nguvu zote ili safu ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mtu ambaye tushakubaliana kimsingi na tumefanya utafiti mkubwa wa Tanzania, wameikubali kazi yake njema, matunda makubwa ya pesa alizokusanya. Mwezi juzi hapa tumepata trilioni 1 na bilioni 700, haijapata kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu na nchi yetu ya Tanzania. Tunataka sasa hizo fedha zinaposhuka zipate watu waaminifu, waadilifu, wachapakazi, wenye mfanano na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, watu ambao wana uchungu na kuchelewa kwetu kimaendeleo, na watu wanaoamini tunapaswa kukimbia. Kwa tukawekeza vya kutosha kwenye kushiriki uchaguzi huu. Lakini zaidi ya yote, ngazi hii ya serikali ya mtaa, kijiji na kitongoji, ukizungumzia itikadi yetu ni ujamaa na kujitegemea, ndiyo ngazi ya msingi ambayo inawezesha utimilifu na ukamilifu wa itikadi hiyo, na hasa katika kuwaletea wananchi maendeleo. Sasa watu watajiuliza kwa nini sisi tunasema maneno haya? Ni kwa sababu ya historia. Chama chetu kimewekeza katika muundo wa kitaasisi, organization ya chama. Na kwa mantiki hiyo, kwa kutumia organization ya chama, chama chetu huweka watu katika ngazi zote za kitaasisi kwenye chama chetu ili tushiriki kwenye uchaguzi huu. Hii ni pamoja na kuweka wataalamu kama wale wanasheria na mawakili 1250. Kwa hiyo sasa Chama cha Mapinduzi kitashiriki kwenye uchaguzi huu. Unajua kuna ule mchezo watu wamezoea, tunafanyana mchezo ule kama wakombolela, wanajificha watu, halafu wanatoka, halafu wanataka kubutua, wanapotea. Ndugu zanguni, kwenye demokrasia na ujenzi wa nchi hii ambayo imechelewa kwa muda mrefu, uchaguzi huu si mchezo wa kombolela. Uchaguzi huu ni kitu very serious kwa Watanzania. Hapa Dar es Salaam nikizungumzia serikali ya mtaa na uchumi ambao imeushika, utashangaa kabisa, ni mabilioni ya shilingi. Leo hii tunaenda tukifanya makosa tusipambanue mipango yetu, na ndio maana sisi ndio chama pekee katika uchaguzi huu ambacho kwanza kina ilani yake inayotekelezwa. Ilani ndio hii hapa, ilani ya CCM hii 2015 2020, na uchaguzi wa serikali ya mtaa unafanya mambo haya kitaifa, kimkoa, kiwilaya, kitarafa, kikata na mpaka kwenye ngazi ya vijiji, mitaa na vitongoji. Lakini tumetoa tamko. Tamko ni kama ilani ndogo. Unaona, hata ndio maana inaonekana pia ndogo. Hii ni ilani mama, halafu kuna ilani ndogo. Hata kwa kuitizama na yenyewe ni nini? Ni ndogo. Humu ndani tumeainisha mambo ambayo tunawaahidi wa Tanzania, mambo makubwa kabisa kutoka taifani, sasa yanakwenda katika ngazi hizi za wananchi wetu wa Tanzania. Niambie, Hashim Rungwe Spunda ana kitu kama hiki? Maana si amejitoa, si alikuwa ameshaandaa vitu kabla. Zungumza na chama cha Bwana Mbowe, zungumza na chama cha Bwana Kabwe, wana kitu kama hiki? Wenzetu wana maneno, sisi tuna vitendo. Kwa chama kitashiriki kwenye uchaguzi huu na tutapiga kampeni ya kistaarabu. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nataka leo niwaambie vitu ambavyo mara nyingi ni siri ya kimkakati ndani ya chama. Leo nawatolea kwa sehemu ili mjue namna gani tunamaanisha.
Watakaoshiriki kuendesha uchaguzi huu ndani ya Chama cha Mapinduzi ni wafuatao. Tutakuwa na watu watano katika kila shina la Chama cha Mapinduzi. Tunayo mashina zaidi ya 230,000. Hawa watu watano ndio watakuwa na dhamana ya kusimamia uchaguzi katika ngazi ya shina. Watu mahodari, watu mahiri, wamepikwa, na tumekuwa na programu ya mafunzo kwa watu hawa watano katika ngazi ya shina. Watu hawa nchi nzima jumla yao ni 1,099,190. Wamefunzwa kushiriki kwenye uchaguzi, kujenga hoja na kuhakikisha haki ya Watanzania inapatikana. Milioni moja na ushee.